Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord again.
Bwana Yesu asifiwe tena.
My name is Florence Kaluta, and today I'll be preaching about living a new life.
Jina lake anaitwa Florence na siku ya leo atakwenda kufundisha kuhusu kuishi maisha mapya.
So open your Bibles to Ephesians 4:20 to 24.
Fungua Biblia katika kitabu cha Waefeso 4:20 hadi 24. Tunasoma Waefeso 4:20 hadi 24. Bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo, ikiwa mlimsikia mkafundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Yesu. Mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Amen.
This verse tells us that when we heard and believed in the goodness of Jesus Christ,
Ile inakwenda kutuambia kwamba tunaposikia na kuamini katika wema wa Mungu,
we took up our sinful ways of life. We took up our sinful ways of life,
tunakwenda kuondoa utu wetu wa kale ulio katika dhambi.
and our spirits are being renewed and transformed,
Tunakwenda kubadilishwa na kugeuzwa
so that we may put on a new self
ili kwamba tuweze kuvaa utu mpya,
that walks in righteousness and purity.
kuweza kutembea katika hali ya haki na ukweli na utakatifu.
All of this is made possible only through the power of the Holy Spirit.
Hii yote inakwenda kuwezekana kupitia uwezo na nguvu za Roho Mtakatifu.
But it is on us to surrender to that power
Lakini ni kwetu kuweza kunyenyekea chini ya nguvu hizo
so that we may truly be changed.
ili kwamba tuweze kweli kubadilishwa.
2 Corinthians 5:17 tells us that
Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17 inatuambia,
if anyone is in Christ,
mtu yeyote akiwa ndani ya Yesu ni kiumbe kipya.
he is a new creation. The old has passed and the new has come.
Ya kale yamepita na sasa yamekuwa mapya.
As Christians, we must be transformed and changed.
Kama vile Wakristo tunatakiwa tubadilishwe.
But there is a difference in changing by surrendering to the Holy Spirit
Kuna tofauti katika kubadilishwa kwa kunyenyekea kwa Roho Mtakatifu.
and saying you're changing but continue living your sinful ways of life.
Kuna ile kusema umebadilishwa lakini bado endelea kuishi maisha yako ya kawaida au maisha ya dhambi.
If you do that, you are not a true Christian.
Kama unafanya hivyo, manake wewe sio Mkristo wa kweli.
Surrender to that power
Nyenyekea chini ya nguvu hizo
so that you may be able to live a life that glorifies and pleases the Lord.
ili kwamba uweze kuishi maisha yanayompendeza Mungu.
And may God bless His word. Amen.
Na Mungu atubariki.
Amena. Piga mikono. Asante, asante. Basi tunaingiza wa pili. Karibu. Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord again.
Bwana Yesu asifiwe tena.
For those who don't know me,
Kwa wale wasionijua,
my name is Mawazo.
naitwa Mawazo.
And today, I'm going to preach about
Na leo nakwenda kutoa neno kuhusu nguvu ya wema.
the power of goodness. Goodness is a powerful force
Wema ina nguvu
that transforms lives.
ambayo inaweza kubadilisha maisha.
The Bible teaches us
Biblia inakwenda kutufundisha
that goodness is not just about being nice,
kuwa wema sio tu kutenda wema,
but living in a way
lakini ni
that reflects God's character.
kuishi katika maisha yanayomfanana Mungu.
Here are two verses
Hapa kuna maandiko mawili
that remind us of the power of goodness
ambayo yanakwenda kuonesha nguvu ya wema
and how it can impact Our lives
na vile gisi wema unaweza kubadili maisha yetu na wale walio kando yetu au karibu yetu.
and those around us. Number 1, Galatians 5:22 through 23.
Wagalatia 5:22 hadi 23. Tunasoma Wagalatia 5:22 hadi 23. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Amen.
This verse tells us
Hili andiko linakwenda kutuambia
that goodness is a fruit of the Spirit.
kuwa wema ni tunda la Roho.
It's a sign that God's working in our lives.
Ni sawa vile kama Mungu anavyofanya kazi ndani yetu.
When we allow the Holy Spirit
Tunaporuhusu Roho Mtakatifu kuweza kutuongoza,
to lead us, goodness naturally flows out of us.
wema unakwenda kuwa kama vile asili yetu.
This kind of goodness
Hii aina ya wema
is not just about outward actions. It's not just about outward actions,
sio tu matendo ya kutamkwa,
but comes from a transformed heart. But comes from a transformed heart.
lakini inatoka kwa moyo uliobadilishwa.
Rooted in God's love. Rooted in God's love.
Inakwenda kutokea katika upendo wa Mungu.
Number 2, Psalm 23, verse 6.
Kitabu cha Zaburi 23, 26 where?
23, verse 6.
Mungu karibu anaweza kunisaidia.
Psalm 23, verse 6.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amen.
Amen.
This verse shows that God's goodness
Hii andiko inakwenda kutuonesha kuwa wema wa Mungu
is always with us.
uko kila siku nasi.
When we live in His ways,
Tunapoishi katika njia yake,
goodness becomes a constant companion,
wema unakuwa kama vile rafiki wa karibu
guiding and protecting us.
kwenda kutulinda na kutuongoza.
It's a promise
Ni ahadi
that God's love
kwamba upendo wa Mungu
and kindness will always be with us.
na wema wake utaendelea kuwa nasi.
We reflect God's love
Tunakwenda kukumbuka wema wa Mungu.
and character in everything we do.
Tunakwenda kufananisha wema wa Mungu katika yote yanayokwenda kutufanyia.
Choosing goodness means living with kindness,
Kuchagua wema inamaanisha kuwa kuwatendea watu wengine mema.
compassion, and forgiveness,
Urafiki na kusamehe
even when it's hard.
hata kwa wakati ambao ni mgumu.
By doing so,
Kwa kufanya hivyo,
we become a testament to God's grace,
tunaenda kuwa mashahidi au tunaenda kuwa ushahidi kwa upendo wa Mungu.
inspiring others to seek Him.
Na tunakwenda kuwafundisha watu wengine kumtafuta Mungu.
Let us remember that goodness is not just a choice,
Tunatakiwa kukumbuka kuwa wema sio tu kuchagua, ni wito.
it's calling. Let's live each day
Acha tuishi kila siku
as an opportunity to show God's love
tukiwa na nafasi ya kuonesha upendo wa Mungu
and make a positive difference in the world around us.
na kuweza kufanya mabadiliko yaliyo halisi katika dunia.
And may God bless us.
Na Mungu atubariki.
Amena. Amena, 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 amena. Basi tunaendelea watatu. Mikono, mikono kwa watatu. Karibu, karibu. Asante.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
My name is Lake Shini, and the topic I'm going to be preaching about today is hate.
Nitakwenda kuongelea neno chuki.
Speaks about hate on Matthew chapter 5, verse 22. No, verse 44.
Mungu anakwenda kuongelea chuki katika kitabu cha Mathayo 5:44. Tunasoma Mathayo 5:44. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Amen.
This verse means to love those that hate you and pray for those who persecute you.
Hili neno linakwenda kutuambia kuwa tuweze kuwapenda wale wanaotuchukia au adui zetu na kuweza kuwaombea wale wanaotuudhi.
Another verse the Lord tells us is 1 John chapter 4, verse 20.
Kitabu kingine ni Yohana wa kwanza 4:20.
This verse means if anyone claims to love God but hates those they can see, they cannot love God who they cannot see.
Hili neno linakwenda kutuambia kuwa mtu akisema kuwa anampenda Mungu na anamchukia ndugu yake atakuwa ni anasema uongo, kwa sababu hawezi kumpenda Mungu asiyemuona na akamchukia ndugu yake anayemuona.
Ephesians chapter 4, 31 through 32.
Waefeso 4:31-32. Tunasoma Waefeso 4:31-32. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Amen.
The Lord is telling us to get the evil out of our hearts.
Mungu anakwenda kutuambia kuwa tutoe uovu katika mioyo yetu.
Hate is evil, and we as Christians, we shall not hate.
Kama vile Wakristo hatutakiwi kuchukia kwa sababu Mungu anasema kuchukia ni uovu.
Instead of hating, let us love, just as the Lord commands us. Amen.
Kama pahali ya kuchukia tupendane ili kama vile Mungu alivyotuagiza. Amen.
Amen, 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 amen. Asante sana. Ndio tunaendelea. Karibu mtu wa nne. Asante, asante. Asante, asante.
Praise the Lord. Praise the Lord again.
Bwana Yesu asifiwe.
For those who don't know, my name is Rosa.
Anaitwa Rosa.
Before I start my lesson,
Kabla sijaanza,
I just want to thank God for giving me the opportunity to be here
nataka nimshukuru Mungu kwa nafasi ya kuwa hapa
and share this word with you all.
na kuweza kuchangia neno hili kwa pamoja.
So with that being said, my topic for today is honesty.
Na kwa hiyo neno la siku ni uaminifu.
Let us all open our Bibles to Proverbs chapter 12, verse 22.
Tusome Mithali sura ya 12 mstari wa 22. Midomo ya uongo ni chukizo kwa Bwana, bali watendao uaminifu ndiyo furaha yake. Amen.
This verse emphasizes the value that God places on honesty and integrity.
Hii maandiko inakwenda kutuonesha kuwa uzito au thamani ambayo Mungu anakwenda kuweka ndani ya uaminifu.
There is a well-known story in the Bible about honesty.
Kuna historia ndefu katika Biblia kuhusu uaminifu.
It's the story of Ananias and Sapphira.
Ni historia ya Anania na Safira.
The story underscores the seriousness of honesty and integrity,
Andiko hili linakwenda kuonesha ukubwa wa uaminifu.
especially in matters concerning God.
Sasa kwa mambo ya Mungu.
It serves as a powerful reminder of the importance of truthfulness. It serves as a powerful reminder of the importance of truthfulness.
Na ni kumbusho kwa vile Mungu anavyoona uaminifu na ukubwa wake.
We can apply the lesson from Ananias and Sapphira in our daily lives by prioritizing honesty and integrity in all our actions.
Tunaweza kutumia mfano wa Anania na Safira katika maisha yetu ya kila siku ili kwamba kuelewa uaminifu.
Be truthful. Always speak the truth, even when it's hard.
Kuwa mkweli, siku zote ongea ukweli hata kama ni ngumu.
Because lying can lead to more significant problems and break trust with others.
Kwa sababu uongo unaweza
Lying can lead to more significant problems and break trust with others.
kuleta matatizo makubwa na kuvunja uaminifu kwa wengine.
Be transparent. If you make a mistake or fall short in some way, admit it openly
Kama ukifanya makosa, tafadhali uweze kujigundua na kuweza kuwa muwazi
rather than trying to cover it up.
kuliko kuweza kufunika makosa.
By embracing these principles, we can build stronger and more trusting relationships
Kwa kuweza kukumbatia au kuweza ku apply ukweli katika maisha yetu, tunaweza kujenga mahusiano yaliyo bora zaidi
and live in a way that honors God.
na tunaweza kuishi katika njia inayompendeza Mungu.
May you all find strength and courage in these words,
Nyote muweze kupata nguvu na shauku katika maneno haya
and may they guide you in your journey ahead. Amen.
na iweze kukuongoza katika maisha yako.
Amen, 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 amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Asante sana. Basi tunakaribisha wengine. Karibu, karibu. Karibu, karibu, karibu. Karibu. Piga vigelegele tusikie mwenzetu mama yetu. Asante. Asante.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord again.
Bwana Yesu asifiwe tena.
For those who don't know my name, my name is Leah.
Anaitwa Lea.
Today's topic is do not be afraid.
Neno la siku ni usiogope.
Open your Bibles to Isaiah 41, open your Bibles to Isaiah chapter 41 to 10.
Fungua Biblia katika Isaya 41 mstari wa 10. Usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Amen.
This means that we should not be afraid,
Ili andiko linakwenda kutuambia kwa tusiogope,
for the Lord our God is always with us.
kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi kila wakati.
The Lord will be by our side,
Mungu ataendelea kuwa upande wetu
and He will never leave us.
na hatakwenda kutuacha.
He will make us strong
Atakwenda kututia nguvu
and love us every single second.
na ataendelea kutupenda kila sekunde.
Open your Bibles to Joshua chapter 1 to 9.
Fungua Biblia yako katika kitabu cha Joshua sura ya kwanza na mstari wa 9. Tunasoma Joshua 1:9 inasema, Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Amen.
This verse tells us that
Ili andiko linakwenda kutuambia
we should be strong and courageous
tunatakiwa kuwa wajasiri
and not be afraid or discouraged.
na tusiogope wala kukata tamaa,
For the Lord our God is always with us wherever we go.
kwa sababu Mungu yuko upande wetu kila wakati na mahali pote tunapokwenda.
Open your Bibles to 2 Timothy chapter 1 verse 7.
Tunasoma Timotheo wa pili sura ya kwanza na mstari wa 7. Maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Amen.
This verse tells us that God has not given us a spirit of fear, but power of love
Hili andiko linakwenda kutuonesha kuwa Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na upendo
and self-discipline.
na moyo wa kiasi.
So we have no reason to be afraid.
Kwa hiyo hatuna sababu ya kuogopa.
Do not forget that God is with us in whatever we may go through.
Usisahau kwamba Mungu yuko upande wetu na pamoja na mambo yote tunayoyapitia.
So do not be afraid.
Kwa hiyo usiogope.
May God bless his word. Amen.
Na Mungu akubariki.
Amen, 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 amen. Hallelujah.
Baki na mtu mmoja wa mwisho. Karibu mama. Amen, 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 amen. Amen, amen. Asante.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord again.
Bwana Yesu asifiwe tena.
My name is Antoinette, and today's topic will be about the armor of God.
Anaitwa Antoinette na neno lake la siku ni silaha za Mungu.
Open your Bibles to Ephesians 6:11 through 13.
Tunasoma Waefeso 6:11 hadi 13. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Amen.
This verse shows us why we should have the armor of God.
Ili andiko linakwenda kutuonesha kwa nini tunatakiwa kuvaa silaha za Mungu.
Verses 14 to 17
Mstari wa 14 hadi 17
shows us the armor of God, which are
inakwenda kutuonesha silaha za Mungu ambazo ni zifuatazo:
the helmet of salvation,
chapeo ya wokovu,
the breastplate of righteousness,
dirii ya haki,
the belt of truth,
kweli viunoni,
the shoes of the gospel of peace,
viatu vilivyofungiwa utayari kwa ajili ya Injili,
the shield of faith,
ngao ya imani na upanga wa Roho.
and the sword of the Spirit. When we have the armor of God and stand firm with God,
Tunapokuwa tumevaa silaha za Mungu na kusimama na Mungu,
the devil can't stand against us because we are protected by God.
Shetani hawezi kutushinda kwa sababu tunalindwa.
The armor of God is also not a physical armor,
Na silaha za Mungu sio silaha za mwili,
but is a spiritual armor you put on for spiritual warfare.
ni silaha za kiroho ambazo tunavaa kwa sababu ya dhumuni maalum au kwa sababu fulani.
Open your Bibles to 1 Corinthians 16, verse 13 to 14.
Fungua Biblia katika Wakorinto wa kwanza 16:13 hadi 14. Tunasoma Wakorinto wa kwanza 16:13 hadi 14. Kesheni, simameni imara katika imani, fanyeni kiume, mkawe hodari, mambo yenu yote na yatendeke katika upendo. Amen.
This verse shows us how we are supposed to stay high alert.
Ili neno linakwenda kutuonesha vile ambavyo tunatakiwa kusimama imara au kuwa makini.
If we start slipping away from God,
Tukianza kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu,
we'll become an easy target for the enemy.
tutakwenda kuwa target yenye iko rahisi kwa adui.
We also need to become prayer warriors
Tunatakiwa kuwa waombaji wakubwa
so we don't become prey for the devil.
ili kwamba tusiende kuwa kama ngano za kupepetwa na shetani.
So as Christians,
Kwa hiyo
we need to wear the full armor of God
kama Wakristo tunatakiwa kuvaa silaha za Mungu
so we don't become an easy target for the devil.
ili kwamba tusiwe target iliyo rahisi kwa shetani.
And may God bless his word. Amen.
Na Mungu atubariki.
Amen, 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 amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Asante sana mwalimu, pamoja na mkalimani wetu tumeshukuru sana. Amena. Basi kuna zawadi ambao walimu wanawaandaa. Amena. Basi wanafunzi njooni huku, njooni nyewe wote ambao mliosoma ili walimu wenu wapatie mazawadi. Karibuni kwa sababu tunaendelea kipindi kingine. Njooni huku mbele. Haleluya. Tunaandaa watoto kwa sababu watoto ndio watatusaidia kesho. Amena. Hii ni Sunday school. Jipange hivi. Mjipange, mjipange. Msiwe mbali sana, msiwe mbali sana. Sogea Lea, sogea Rosa, Sonete. Basi tunakaribisha walimu wao, walimu njooni basi muwapatie zawadi. Amena. Hii ni zawadi ambazo zimeandaliwa. Amena, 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 amena. Amena, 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 amena. Tunashukuru sana walimu wetu. Tunashukuru sana walimu wetu. Amena. Sema translate kuu ya mama kwa tusaidie. Okay.
We just wanted to give you guys gifts for the hard work you guys have done.
Tulitaka kuwapatia zawadi kwa kazi kubwa mliofanya.
And we pray that you guys may stay strong in your journey with Christ.
Na tunawaombea muendelee kuwa imara katika safari yenu na Kristo.
And we ask our parents to continue to let your children come to Sunday school
Na tunaomba wazazi muendelee kuwasukuma watoto kukuja ku Sunday school
so that they may also be able to do this.
ili kwamba na wenyewe waweze kufanya kitu kama hicho.
So we say thank you.
Tunashukuru.
Asante. Piga mikono. Asante, asante.